Baada ya Fikret kuongea maneno mazito kwa Sureia mpaka kufikia hatua ya kumtukana, japo yeye alihisi kama ameongea kawaida alipomwambia kwamba hana uwezo wa kupata mtoto, basi leo tunaona Sureia anaamua kuondoa kila kitu cha mtoto wa Fikret chumbani kwake na kurudisha sehemu husika. Na tunaona baada ya hapo Faruku aliingia na kumkuta akamuuliza nini ambacho kimetokea, mbona nimekutana na Fikret akiwa ana hasira sana hapo nje. Lakini tunaona Sureia alimwambia hakuna chochote ambacho kimetokea kibaya, ni kwamba tu alikuwa ameelewa vibaya kwa sababu alimkuta mtoto yuko chumbani kwetu. Kwa baada ya kuongea maneno hayo, tunaona Faruku naye aliongea maneno ambayo alihisi hayawezi kuwa na shida, lakini mwisho wa siku yalileta shida kwa sababu alimwambia kwamba at least Fikret anaweza labda akawa na hasira hivyo kwa sababu yeye ana mtoto, na anaamua kuonyesha kwamba yeye alikuwa na bahati ya kupata mtoto. Tunaona maneno yale alimuumiza Sureia na kuamua kuondoka kabisa mahali pale ili asiendelee kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuzungumzwa na Faruk. Na tunaona Fikret baada ya kuondoka nyumbani alienda moja kwa moja kwa yule mfanyakazi ambaye huwa anamhudumia vizuri sana anapokuwa ofisini. Baada ya kufika alimgongea mlango na ilikuwa ni usiku, akamuomba kama akamwambia yeye hajielewi hata amefika vipi hapo, lakini kama mtu huyo atamkubali basi amkaribishe ndani, lakini kama hayuko tayari pia Fikret anaweza kuondoka na kuamua kwenda sehemu nyingine. Na tunaona alikaribishwa ndani kweli, alilala sehemu ile. Tunaona kwa upande wa Osman leo ameamua kutoa yaliyo moyoni. Kumbe kwa muda wote alikuwa amekaa, tulikuwa hatuelewi chochote. Leo anakwenda kutoa ukweli ni kwamba Osman alikuwa anampenda sana Sureia. Kwa hiyo aliamua hata kuelewana na Buku ili kila kitu kikae sawa. Yani aliamua afanye moyo wake uende kule ili asiendelee kukaa pale nyumbani na asiendelee kuwa anamwangalia Sureia na kumpenda. Na kwa bahati mbaya alikuwa ameandika yale maneno yote akawa ameyaweka kwenye notebook akiwa hajawaza chochote kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja labda akayaokota kwa bahati mbaya, lakini aliandika akaweka pembeni. Tunaona Fikri Ipek yeye baada ya kuamka asubuhi anakuta yuko peke yake kitandani, yani mume wake Fikret hayupo kabisa na wala mtoto hayupo, maana mtoto alikuwa halali hapo, alikuwa ana chumba chake. Kwa hiyo akajikuta yuko peke yake kabisa. Na kwa upande wa Fikret yeye pamoja na kwamba amelala sehemu nyingine, baada ya kuamka alikutana na ujumbe akaambiwa kwamba kabla ya kuondoka basi apate kahawa kidogo, alikuwa ameandaliwa na yule binti na akawa amemwandikia yeye tayari ameamua kuondoka na kurudi kazini. Na tunaona kwa upande wa Sureia siku hii ilikuwa ni mashindano ambayo Emil alikuwa anakwenda kufanya mashindano hayo. Tunaona Sureia alitafuta namna akaondoka nyumbani mapema kabisa ili amwahi Emil bado akiwa hajaenda shuleni, ili akampe kuna bracelet moja ambayo alikuwa amempaga, walikuwa wanaita ni bracelet ya ushindi. Kwa hiyo alipofika alikutana na Emil na akamwambia anataka amkabidhi bracelet hiyo, lakini Emil alikuwa bado hataki kumuelewa kabisa Sureia. Akamwambia yeye hataki kusikia chochote, anachotaka ni kuwahi kwa sababu gari ya shule kwanza itamwacha. Na tunaona baada ya hapo tunaona Sureia alimwambia kama hautaki basi nitawapa timu pinzani halafu muende mkashindane nao. Na tunaona baada ya kuambiwa maneno yale Emil ilibidi tu akubali, akaipokea ile bracelet na kuondoka kwenda nayo shuleni. Leo Akifu kweli umekwenda kujulikana kwa sababu alikuwa akiongea na Senem, ambaye Senem ndio yule anti yake Sureia. Sasa akiwa anaongea naye na simu alikuwa anaongea maneno mazuri ya kimahaba, lakini kwa bahati sasa Faruku akaingia pale pale, na baada ya kuingia pale pale tunaona Akif ilibidi abadilishe mada, aakti kama vile alikuwa anaongea na mwanaume mwenzie na kukata simu. Lakini Faruku alikuwa ameshaelewa kila kitu, akamwambia kuna kitu ambacho unakificha kati ya kwako wewe na Senem, lakini mimi nimekwisha kuelewa, huku akiwa anacheka. Tunaona Akif alikuwa anajidai kama vile hamuelewi kabisa anachokiongea, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli. Sasa tunaona leo kulikuwa kuna kikao ambacho kilikuwa ni kikao cha Adem pamoja na familia ya Boran kwa sababu ya kwenda kudiscuss namna gani wanafanya ili apate fidia yake katika mali za Boran. Lakini baada ya kufika hapo tunaona Adem alikuwa anakumbuka mengi ambayo alikuwa ameshatokea, maana ukikumbuka Fikret alikuwa ameshaasi kwenye familia ya Boran, kwa hiyo alienda kumpa siri zote Adem, na Adem alianza kukumbuka kwamba kuna nyumba ambayo ilikuwa ipo ya thamani ya milioni 35, lakini pia kuna vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunaona Adem yeye alikuwa anataka asilimia 15 ya mali, lakini pia alikuwa anataka 1/6 ya nyumba za Esma. Lakini tunaye Esma Sultani anasema nyumba zile zilikuwa sio za nani za kampuni, ila ilikuwa ni nyumba ambazo aliachiwa na baba yake.
Sasa ambacho Esma alikuwa hakijui, kumbe mzee Boran alikuwa amekwisha kumilikisha kila kitu kwenye kampuni, yaani vitu hivyo vilisajiliwa kwamba ni vya kampuni. Kwa Esma ilibidi ashangae sana, anakuwa hajui chochote, yani alishikwa na butwa kiasi kwamba kile kikao kikavurugika, wakasema basi tu inabidi wakutane siku nyingine kwa sababu hakuna ambacho kitaendelea kama Esma yuko katika hali ile. Sasa tunaona baada ya hapo alianza kumlaumu sana Faruk na kusema kwamba kwa nini hakumpa taarifa yoyote, lakini Faruk alisema alifanya vile kwa ajili ya kwao wao wenyewe na usalama pia. Sasa tunaona Emily baada ya kwenda shuleni kwenye michezo alifanikiwa kushinda, na baada ya kushinda hakutaka kubaki na fadhila zake, ilibidi amtafute Sureia mahali ambapo yuko na kwenda kumrudishia shukrani. Kwa hiyo alipofika alimwambia imefanya kazi tena kwa mara nyingine, akambusu halafu akaondoka. Sasa kama unakumbuka kuna ule ujumbe ambao Osman alikuwa ameandika kwenye ile notebook, na baada ya kuwa ameandika, bahati mbaya notebook ile ilikuwa imeanguka. Kwa hiyo baada ya kuwa imeanguka, Esma Sultani akawa ameiokota. Alisoma kila kitu. Kitu kile kilimfanya ajisikie vibaya sana, kwa sababu aligundua kwamba Sureia anapendwa sana na Osman, lakini Sureia yeye mwenyewe hajui chochote. Sasa kitu kile kilifanya Esma Sultani kwanza alichanganyikiwa, alishindwa namna ya kufanya, ikabidi awe amelala tu, alikuwa hataki kufanya kitu chochote. Yani siku nzima yeye alikuwa anashindwa kwenda mahali popote, mpaka wakataka wampeleke hospitali, lakini aligoma kwenda mahali kokote. Lakini ukweli ukabaki hapo. Kitu hicho kilimfanya aanze kuzidi kumchukia Sureia, japo Sureia alikuwa hana kosa lolote. Sasa tamthilia yetu inaishia hapa kwa siku ya leo. Nikukumbushe kusubscribe ambaye hujasubscribe, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.